Mpendwa msikilizaji, ninapenda kukukaribisha tena katika kipindi chetu pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa, katika jina la Yesu Kristo. Leo ninataka tuangalie kitu muhimu sana. Nifanyeje niweze kuwa mtu wa rohoni? Nifanyeje niweze kuwa mtu wa rohoni? Nifanyeje niweze kuwa na maisha ya kweli? Nifanyeje niweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu? Nifanyeje niwe mtu wa haki? Nifanyeje niwe mtu wa haki? Kwanza ni lazima kumchagua Mungu kuwa rafiki yako. Kumchagua Mungu kuwa rafiki yako. Mungu anatafuta marafiki. Mungu anatafuta marafiki. Kama ambavyo mimi na wewe tunatafuta kuwa na marafiki wazuri. Marafiki watakaotufikisha mbali. Marafiki watakaotuwezesha kufika kule tunakotamani kufika. Washauri wazuri. Marafiki wanaoweza kujitoa kwa ajili yetu. Marafiki ambao watatupenda, watatutii, watakuwa tayari kila siku kuwepo mahali ambapo tunahitaji kuwa nao. Na Mungu kadhalika anatafuta rafiki. Na ni mimi na wewe ambao tunaweza kumchagua Mungu kuwa rafiki yetu mkubwa. Waweza kuwa na marafiki wengi, lakini kuna yule rafiki yako yule mlioshibana, ambao ukikohoa tu tayari yuko mlangoni mwako. Ukimwaza anakuwaza. Huyu ndiye rafiki ambaye unahitaji kuwa naye. Sio rafiki umepata shida, unapiga simu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, rafiki haonekani. Rafiki ambaye mnaweza mkatembea pamoja. Biblia inasema watu wawili, je, waweza kutembea pamoja wasipopatana? Haiwezekani. Kama rafiki anaangalia kaskazini, wewe unaangalia kusini, hamuwezi kutembea pamoja. Sasa Mungu anapaswa kuwa rafiki yako mkubwa, kwa sababu Mungu anapatikana wakati wote. Anapatikana wakati wote. Ukimwita yuko available. Una shida atakusikiliza na ana uwezo mkubwa wa kukupatia yale ambayo unahitaji. Sasa waweza kuwa na mtu ukamwambia, hebu nisaidie hata milioni 1 ya haraka haraka, nimepata shida au nimepata mzigo, anakuambia sina. Sasa rafiki wa nini huyo? Anatakiwa rafiki ambaye ukiwa na shida ya aina yoyote yuko tayari kutoa chochote alicho nacho kwa ajili yako. Huyu ndio rafiki wa kweli. Na Biblia inazungumza habari ya rafiki. Inasema rafiki yako umetembelewa na mgeni usiku, huna chochote, unaenda unamgongea, unamwambia naomba unisaidie hata mkate, nimetembelewa na mgeni usiku huu. Huyo rafiki atakayeamka aje akupe kile unachohitaji, huyu ni rafiki kweli. Lakini kwambia enda zako, mimi nimelala pamoja na watoto wangu, saizi ni usiku, siwezi kuamka nikupe, huyo rafiki hafai. Biblia inasema huyo rafiki hafai. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kushinda katika hii vita ni lazima umchague Mungu kuwa rafiki yako mkubwa au kuwa rafiki yako wa kwanza. Kuwa rafiki yako wa kwanza. Na kanuni ya sisi kuwa marafiki wa Mungu, kama Mungu ni mkubwa, sisi ni wadogo. Inabidi tumtii yeye, tumfuate yeye, tukubali masharti yake. Yohana 15 mstari wa 14, Biblia inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Mkitenda yale ninayowaamuru, tayari mmekuwa rafiki zangu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya urafiki na Mungu ni kutenda amri zake. Ni kutenda amri zake, na katika upendo amri hizi sio nzito. Amri hizi sio nzito kwa sababu zinasukumwa na upendo. Chochote anachotuagiza Mungu kiko katika uwezo wetu kwa sababu ya upendo.
Kwa sababu marafiki ni lazima wapendane. Mungu alikwisha kutupenda sisi, anatazamia mwitikio wetu wa upendo kutoka katika mioyo yetu. Na kama tukimpenda Mungu, chochote anachotuambia ni rahisi kutekeleza kwa sababu tunampenda. Unajua kwa nini wanaume wameambiwa wawapende wake zao? Mungu anajua kabisa ya kwamba katika upendo ni rahisi kuwatii, ni rahisi kuwaheshimu, ni rahisi kunyenyekea, ni rahisi kuwatii. Lakini kama hamna upendo, aisee, ni ngumu. Kumheshimu mtu asiyekupenda, kumtii mtu asiyekupenda ni ngumu. Kwa hiyo kama wanaume wote watajitoa kuwapenda wake zao kwa kiwango kile ambacho Kristo alilipenda kanisa, ni rahisi sana wake zao kuwapenda, kuwatii, kuwaheshimu na kufanya chochote kile ambacho wanaagizwa kufanya. Tusome Yohana 15 mstari wa 14 na wa 15.
Yohana 15 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Tumepewa neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Neno la Mungu ni maagizo ya Mungu. Na Mungu anasema atatuita marafiki pale tu ambapo tutamtii. Tunamtii Mungu kwa kiwango gani? Ni kwa kulitii neno la Mungu, kulitenda neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Yesu anasema sheria zake si nzito. Sheria za Mungu sio nzito. Neno la Mungu si zito. Ni mambo ya kawaida ambayo tukimpenda Mungu na kumchagua kuwa rafiki yetu mkubwa, kuyatekeleza ni rahisi. Kuyatekeleza ni rahisi. Sasa, ili tumpende huyu Mungu, ili Mungu awe rafiki yetu, ni lazima tutafute kumjua Mungu. Ni lazima tutafute tena kwa bidii kumjua Mungu. Unapokuwa na rafiki, ili uweze kwenda naye pamoja, ni lazima ujue tabia yake. Ni lazima ujue tabia yake. Unapooa au unapoolewa, jambo la kwanza ni la kumjifunza mwenzako, kumsoma mwenzako, ujue mambo gani hapendi, mambo gani anapenda, mambo gani anafurahia, mambo gani hafurahii, lugha gani anapenda, lugha gani asingetamani kuisikia, anapenda chakula gani, chakula gani hakipendi. Yaani ni muda ambao unatakiwa muwe na muda wa kusomana. Kadhalika, Mungu kama rafiki yetu, yeye anatujua in and out, maana yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye ambaye anaendelea kutufinyanga tangu siku ile tulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaendelea kutufinyanga, anaondoa yale mambo ambayo Ibilisi aliyapandikiza kwetu, anapandikiza ya kwake ambayo yatafanya tuweze kutembea na kuishi pamoja naye. Sasa anatujua. Kazi yetu kubwa ni kutafuta kumfahamu Mungu, kutafuta kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tujue tabia ya Mungu, na sisi kama watoto wa Mungu kuna ahadi gani ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya watoto wake, na Mungu anapendezwa na nini, na mambo gani Mungu hapendezwi. Ni vipaumbele gani tuviweke katika maisha yetu ambavyo vitatufanya tuweze kutembea na Mungu kila dakika, kila sekunde ya maisha yetu. Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Petro wa pili
Sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Kwa kuwa uweza wake Wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Ndiyo, dunia imejaa na uharibifu. Dunia imejaa na uharibifu. Tunaishi katika dunia mbovu yenye mambo mabaya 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 sana. Lakini tunawezaje kushinda? Tunawezaje kuokolewa na dunia hii? Ni lazima tutafute kwa bidii kumjua Mungu. Ni lazima tutafute kwa bidii kumjua Mungu. Ukimjua Mungu, utajua yale aliyokukirimia kama mtoto wa Mungu. Yale aliyotukirimia kama mtoto wa Mungu. Ukimjua Mungu, utajua tabia ya Mungu, tabia ya Mungu. Ukimjua Mungu, utajua ni jinsi gani niishi nipate kumpendeza. Niishije nipate kumpendeza? Utaingizwa, utakuwa mshirika wa tabia ya uungu. Tabia ya uungu. Yaani tabia ya uungu au uungu ni kama familia. Katika familia ya Mungu kuna kanuni zake, kuna taratibu zake, kuna mipaka yake. Kama vile familia zinavyotofautiana katika taratibu na kanuni, kadhalika kuna tabia za uungu katika familia ya Mungu. Umeokoka leo, umeingia katika familia ya Mungu. Kuna kanuni, kuna taratibu, kuna mipaka. Sasa kumjua Mungu ni kufahamu kwamba katika hii familia yetu ya kiungu tunapaswa tuishije. Tunapaswa tuishije. Tunapaswa tuishije. Sasa Petro anaandika, anasema ametukirimia vitu vyote, ametukirimia vitu vyote na ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Lakini katika uwezo wake wa kiungu ni kweli ametukirimia vitu vyote, lakini ni kwa kumjua yeye. Kwa pasipo kumjua Mungu kuna vitu vingi tunakosa. Kuna vitu vingi tunapungukiwa. Wengi wameshindwa kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya kuto kumjua Mungu, kwa sababu ya kuto kutafuta na kufanya bidii ili tuweze kumjua Mungu. Tumepungukiwa na mambo mengi. Uwezo wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote. Mpendwa msikilizaji, hebu sema vitu vyote. Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Vipasavyo uzima na utauwa. Uzima ni afya, uzima ni uzima wa milele, utauwa ni utakatifu, utauwa ni uchaji. Vitu vyote hivi tumekirimiwa, lakini ni kwa kumjua Mungu, kwa kumjua Mungu. Tunapomjua Mungu, tunatafuta tabia yake. Ni kipi anafurahia, ni kipi hapendi. Sasa tunatafuta kufanya yale tu ambayo yanamfurahisha Mungu. Kutafuta kufanya yale tu ambayo yanamfurahisha Mungu. Njia ya kwanza ya kumjua Mungu ni kwa njia ya neno lake. Andika. Njia ya kwanza ya kumjua yeye ni kwa njia ya neno lake. Ni kwa njia ya neno lake. Joshua anasema katika Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Joshua anasema, Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Mpendwa msikilizaji, unatamani kumjua Mungu, ni kwa kiwango gani unayatamka maneno ya Mungu? Ni kwa kiwango gani unayatamka maneno ya Mungu? Kisiondoke kinywani mwako. Unaweza ukajifanyia tathmini kwamba tangu asubuhi mpaka saa hizi saa 8:22 umetamka maneno mangapi kinywani mwako? Maneno ya Mungu mangapi umeyatamka? Maneno unayoweza kuyatamka ni yale ambayo umeyakariri, ukayatafakari, yakashuka moyoni. Hayo yanatoka ndani ya moyo wako, unatamka. Kinywa chako kinatamka baraka au laana. Kinywa chako kinatamka baraka au laana. Kinywa chako kinatamka maneno mazuri au maneno ya uovu. Kumchagua Mungu kuwa rafiki yako ni kulichagua neno la Mungu kuwa dira ya kukuongoza katika maisha yako. Sasa unaona Joshua, Musa anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kushoto, wa kuume au wa kushoto. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa katika kila uendako. Kutenda sawasawa na sheria yote ya Mungu. Kutenda sawasawa na neno la Mungu linalopatikana katika Biblia, Biblia ambayo ni kitabu kitakatifu. Sheria ziko nyingi, lakini mimi ninaongelea sheria ya Mungu ambayo tunaipata katika Biblia takatifu. Biblia takatifu. Nimesoma katika klipu nyingi jinsi ambavyo Biblia zilizoko mtandaoni bado kidogo zitakuwa hazifai. Zitakuwa sasa zimebadilishwa kabisa, sio neno la Mungu. Sasa ni vizuri, ninakushauri, tafuta Biblia yako hard copy. Tafuta Biblia yako, nenda maduka ya stationery, tafuta hela, nunua Biblia zako kama 5, weka ndani. Kwa sababu huko tuendako unaweza ukaingia stationery zenye maneno ya Mungu na bado usikute Biblia. Au wakitoka huko kwenye mtandao wataanza kutengeneza Biblia zilizochakachuliwa ambazo zinamfeva ibilisi badala ya kumfeva Mungu. Kuwa na hekima, nunua Biblia yako, hifadhi, utakuwa salama. Lakini ili uwe salama zaidi, hebu hamisha haya maneno yaliyoko kwenye Biblia uyaweke ndani ya moyo wako, ili kila wakati jizoeze kutamka maneno ya Mungu. Jizoeze. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, unapotamka neno la Mungu maana yake unamtamka Mungu. Unamtamka rafiki yako unayempenda. Unajua ukiwa na rafiki umekaa ukiongea, unataka kutamka habari zake, unataka kutamka jina lake. Unajua mke wangu alinipigia simu, mke wangu bwana, mke wangu bwana. Unamsifu yeye tu. Sasa kama Mungu ni rafiki yako mkubwa, utasema neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, kitabu hiki imeandikwa, imeandikwa. Hivyo ndivyo neno la Mungu halitaondoka kinywani mwako. Anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Niliamka asubuhi nikatamani kutoka kitandani, ghafla nikajikuta Roho Mtakatifu amenirudisha. Nikaanza kutafakari juu ya kumchagua Mungu kuwa rafiki yangu mkubwa. Nikaanza kutafakari, nikishamchagua Mungu kuwa rafiki yangu, anawezaje kufanyika kuwa rafiki yangu? Ndipo nikaanza kujifunza, kufundishwa na Roho Mtakatifu jinsi ambavyo ninapaswa kumfahamu sawa sawa. Nikakumbushwa jinsi ambavyo huwezi kuwa na rafiki ambaye humfahamu. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa bize mno, ananipenda lakini yuko bize. Ukimpigia simu anakuambia, mama mchungaji, nitakupigia. Manake yuko bize, anaendelea na kazi zake. Inafika jioni unakuta bado yuko bize, lakini lazima atapiga hata kama ni saa 4 usiku, kwa sababu ni rafiki. Kwa hiyo unajua kabisa, unaelewa kwamba rafiki yangu huyu yuko bize. Nikitaka kuongea naye akiniambia nitampigia, maana yake nisimsumbue, nimwache afanye kazi za watu. Atakapokuwa na muda ambao yuko free atapiga. Sasa huyo tayari umeshajua ya kwamba ratiba yake huaga anakuwa bize. Na kama ni rafiki yako ni rahisi kusoma ya kwamba wakati gani anakuwa na muda na wakati gani anakuwa amebanwa, ni wakati gani hatunaweza tukazungumza. Na rafiki yangu huyu akishapiga anaweza mkaongea zaidi ya saa nzima. Ni marafiki, mmeshibana, atakwambia hili, atakwambia hili, atakwambia ise bwana, ikapanda ikashuka. Ataufunua moyo wake, ataumimina moyo wake. Rafiki yetu Mungu hakuna hata siku moja yuko bize. Kila wakati ukielekeza moyo wake kwako, anataka mzungumze. Mzungumze. Sasa we rafiki yangu, unajua Mungu, nimekuchagua wewe kuwa rafiki yangu. Ninatamani tuende pamoja. Ninatamani kuongea na wewe. Ninatamani hili na hili na hili. Mungu anatamani kutusikia kama marafiki zetu. Na unajua Mungu anatufuatilia tangu alfajiri tunapoamka kitandani, Mungu anatufuatilia. Na si kutufuatilia tu, anatamani kutusikia. Anatamani kutusikia kama rafiki. Na ni ajabu kwamba tunaweza tukawakumbuka marafiki zetu wa mwili, tukawapigia simu, aisee, ujambo, unaendeleaje, uko wapi, lakini tukasahau kabisa kwamba kuna rafiki anaitwa Mungu, naye anatamani tu kutuona hata tumeelekeza mawazo yetu kwake. Hata tukawa na mstari mmoja tu tukaanza kuutafakari. Hivi ninawezaje kumpendeza Mungu katika maisha yangu? Hivi mapenzi ya Mungu ni nini? Anaposema katika Warumi 12 mstari wa 2 akisema bali mgeuzwe mpate kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, mapenzi makamilifu ya Mungu katika maisha yangu ni yapi? Ukaanza kutafakari hata huo mstari mmoja. Yaani tayari Mungu anaanza kukukaribia, anaanza kukufundisha, anaanza kukuelekeza. Mara nyingi tumekosa muda wa kuwa karibu na Mungu. Unajua kuwa karibu na Mungu sio mpaka upige magoti uanze kupiga kelele. Unaweza ukawa umekaa umetulia ukavuta hisia zako kwa Mungu. Ukaanza kutafakari neno la Mungu. Tayari unakuta Mungu yuko tayari hapo, anataka kukufundisha, anataka kukuelekeza. Na ndio maana Joshua anasema maneno ya Mungu yasiondoke kinywani mwetu, lakini hayo maneno tuyatafakari mchana na usiku. Kutafakari neno la Mungu kuna kaaje? Ni kulisoma, kulikariri na kisha kuanza kulitafakari. Je, hili neno linanifundisha nini? Hili neno linanifundisha nini? Je, mi tangu asubuhi mpaka saizi ni maneno mangapi nimeyatamka? Ni maneno mangapi nimeyatafakari? Je, nimekuwa nikitafakari nini? Nimetafakari maneno ya Mungu au nimetafakari shida zangu au nimetafakari mambo yangu? Je, nifanyeje niweze kuyatafakari maneno ya Mungu? Nifanyeje?
Haya maneno yananifundisha nini? Ni mahali gani nimepungua ninapolisoma hili neno? Ni wa mahali gani nimepungua? Je, mimi tangu kumekucha nimetafakari nini? Sijatafakari chochote kinachomhusu Mungu. Nifanyeje niweze kutafakari? Sasa hili neno linaanza kukupeleka kwenye toba. Mungu, ninaomba unisamehe. Tangu nimekumekucha sijakutafakari wewe wala neno lako. Nimetafakari yale adui aliyoyaleta kwenye fahamu zangu. Wakati unatafakari kwamba hujaweza kulitafakari neno la Mungu, wala hakuna neno lililotokea, wala hukusoma neno ili ulitafakari, unaanza kufikiri nimetafakari nini? Asubuhi nilipoondoka mume wangu aliongea neno ambalo halijanipendeza, na hili ndio nilikuwa natafakari. Asubuhi nilipoamka mke wangu alitamka tu neno la dharau likaniumiza, na hili ndio nimekuwa nikilitafakari. Au yule mtoto alinikwaza, nimemtuma hakwenda, amenidharau, na hili ndilo nilokuwa nalitafakari. Kwa nini nimeyatafakari haya badala ya kutafakari neno la Mungu? Unaanza kujua kwamba aha, kuna ngome ya mawazo ambayo ninatakiwa niibomoe katika fahamu zangu ili niweze kulitafakari neno la Mungu. Unajua kuna ushindani katika kutafakari, katika kuwaza kuna ushindani. Ukiweza kuwaza ya Mungu, ujue kwamba umekuwa na mamlaka ya kubomoa ngome ya mawazo. Ngome, unajua mawazo ni ngome. Shetani anazungumza nasi kupitia fahamu zetu, mawazo. Mungu anazungumza nasi kupitia fahamu zetu, nini? Mawazo. Sasa ili kuweza kuwaza ya kiungu yanayompendeza Mungu, mapenzi makamilifu ya Mungu, ni lazima kwanza kubomoa ngome ya Ibilisi asipate nafasi katika fahamu wako. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5.
Wakorintho
Wa pili
wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5.
mstari wa 4 na wa 5.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ili niweze kukariri maneno ya Mungu, niwe ninayatamka, niweze kutafakari maneno ya Mungu, ni lazima kwanza niangushe hiyo ngome ya mawazo. Niangushe, niteke nyara kila fikra, nitiishe fikra zangu katika mapenzi ya Mungu, katika kusudi la Mungu, na hapo ndipo ninaweza kufanikiwa kuwaza yale ya kiungu. Na Biblia inasema wazi ya kwamba silaha za vita zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha hizi ngome. Hili ni somo. Lakini ninataka kuzungumza juu ya jinsi ya kuweza kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Hakuna jinsi unaweza kumjua Mungu ila kwa kupitia neno lake. Neno lake ni njia ya kwanza ya kumfahamu Mungu. Ukianza kutafakari neno la Mungu, unavuta hisia, uwepo wa Mungu katika hisia zako. Na ghafla unaanza kumwabudu yeye, unaanza kumtukuza yeye, unaanza kumsifu yeye, unaanza kuwa karibu na yeye. Ukishaanza kumsifu yeye, Biblia inasema Mungu anaishi katika sifa za watakatifu. Mungu anaishi katika sifa za watakatifu. Lakini ulianzia wapi? Ulianzia kwenye kusoma neno la Mungu na kutafakari. Wakati ulipokuwa unatafakari, ghafla ukaja wimbo. Ulipokuja wimbo, ukajikuta unaanza kuimba. Ulipoanza kuimba, ukajikuta umeingia katika uwepo wa Mungu. Umeingia katika uwepo wa Mungu kwa sababu kwa njia ya kumwabudu Mungu unamfanya Mungu awepo, uwepo wake uwe pamoja na wewe. Sasa wakati unaendelea kuabudu, unaabudu, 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 mambo yote yanafutika, unabaki uzuri wa Mungu katika maisha yako.
Taratibu Mungu anaanza kukufundisha, Mungu anaanza kukusemesha, taratibu unaendelea kumjua Mungu na kutamani kukaa katika uwepo wa Mungu. Bila hivyo, shetani atakutesa, shetani atakugandamiza. Watu wengi wameokoka na wanashindwa kuishi maisha matakatifu kwa sababu shetani anawaletea yale mambo ya zamani. Yale mambo ya zamani. Lakini unapoendelea kusoma neno la Mungu utagundua ya kwamba ufalme wa Mungu ni halisi na ufalme wa Ibilisi ni halisi. Na unapookoka unakuwa umehamishwa kutoka katika ufalme wa Ibilisi unaingia katika ufalme wa Mungu. Na huko Mungu anasema sisi si watumwa tena, sisi ni marafiki zake. Na tunapokuwa marafiki wa Mungu ndiye anatufundisha tuishije tuweze kumpendeza Mungu. Tuishije tuweze kumpendeza Mungu. Na ndiyo maana ninajaribu kukufundisha jinsi gani unaweza kulitafakari, kulisema na kuliishi neno la Mungu. Jinsi gani unaweza kulisoma, kulikariri, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu. Kwa sababu Mungu anapoleta neno katika maisha yako, anataka kukufundisha, anataka kukuelekeza, anataka kukuonya. Sasa usisome neno la Mungu kama gazeti la Majira. La Majira eh? Kuna gazeti linaitwa Majira eh?
Yeah.
Ehe. Usisome neno la Mungu kama kitabu cha hadithi. Kumbuka mimi nimesoma mstari mmoja tu hapa kwenye hichi kitabu cha Joshua. Mistari miwili nimesoma. Lakini mpaka sasa tungali tunaitafakari hii mistari. Sasa soma mistari miwili, anza kuikariri. Soma mistari miwili, anza kuikariri. Kwa mfano tumesoma hapa Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Unaanza kutafuta, hivi silaha za vita vyetu ni zipi? Na kwa nini tunaambiwa zina uwezo katika Mungu? Na kwa nini tunaambiwa hizi silaha si za mwili? Unarudi kule kwenye Waefeso 6 mstari wa 12. Unarudi kule kwenye Waefeso 6 mstari wa 12. Unatafuta hizo silaha. Jamani, bado hujasoma gazeti. Unatafakari hizo silaha ni zipi? Maana Biblia inaposema silaha za vita vyetu, lazima kuna mahali hizo silaha zipo. Unarudi unazisoma. Waefeso 6 mstari wa 12. Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Unaona? Unarudi kule unaanza kuambiwa tunashindana na nani? Falme na mamlaka, wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho na majeshi ya pepo wabaya. Unagundua kwamba hapa hakuna silaha ya mwili inayofanya kazi, si ndio?
Yeah.
Unaendelea kutafakari. Ni mstari huo mmoja tu wa Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 unautafakari kwamba aha, vita vyetu si vya mwili. Kama hatupigani vita vya mwili, tunapigana vita vya roho. Je, hivyo vita tunapigana na nani? Tayari unaambiwa pale kwenye Waefeso. Alafu unaendelea unaambiwa silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haya, endelea tuambie hizo silaha.
Waefeso
6:13.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili ni ihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Sawa. Hizo ndizo silaha ambazo tumetajiwa hapa katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Silaha za vita vyetu ambazo si za mwili. Vita sio vya mwili, silaha sio za mwili, lakini zina nguvu katika Mungu wetu. Zina uwezo wa kuangusha ngome. Unaangalia kweli ni silaha. Unaanza kujichunguza, hivi mimi nimevaa silaha ya kweli? Unaangalia kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, nimesema kweli? Unaona umetamka uongo sijui mara ngapi. Unaendelea kujikagua mwenyewe, umetamka uongo sijui mara ngapi. Kumbe kweli ni silaha. Nifanyeje niishi katika kweli? Ni lazima nijikane. Ni lazima nilifahamu sawasawa neno la Mungu. Ni lazima nifanye maamuzi ya kwamba mimi nitakuwa mkweli katika maisha yangu. Unaanza kutafakari, aha, kama silaha ya Mungu ni kweli, ina maana uongo ni wa Ibilisi. Unakutana na neno linasema shetani ni baba wa uongo na ni baba wa waongo wote. Unapata, unastuka, kumbe nikiongea uongo baba yangu ni Ibilisi. Sitaki kuwa na baba Ibilisi. Tuanzia leo sitasema uongo na Mungu nisaidie. Unaona, bado unaendelea kutafakari neno moja, unakuja haki. Kama mtu huyu si mwenye haki, ina maana ni mtu anayedhulumu, ni mtu ambaye anatenda ubaya, ni mtu mwovu. Kwa hiyo hiyo silaha ya haki ina nguvu. Ukiwa mkweli na mwenye haki, wewe ni mtu mwingine. Hizi silaha unazikuta pale ziko 7, unatafakari moja baada ya nyingine. Na tuko na andiko kwamba silaha zetu si za mwili na zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo utapitia hizi silaha zote, alafu ndipo unahama unaingia mstari wa pili, tukiangusha mawazo na kila kilicho inuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mpendwa msikilizaji, endelea kuandika swali lako, endelea kuandika maoni yako. Changamoto ni nini? Kwa nini watu hawayatamki neno la Mungu, hawatafakari neno la Mungu, hawaliishi neno la Mungu? Changamoto ni nini? Joshua anasema neno la Mungu lisiondoke kinywani mwetu. Maana yake katika maneno matano tunayoyazungumza, maneno manne yanatakiwa yawe ni neno la Mungu. Neno moja tu liwe la kwetu, kwa maoni yangu. Lakini neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Changamoto ni nini? Kwa nini maneno ya Mungu hayako vinywani mwa wana wa Mungu? Hayako vinywani mwa wana wa Mungu. Pili, changamoto ni nini? Kwa nini hatutafakari maneno ya Mungu? Hatuwazi maneno ya Mungu? Tunaweza tukachukua masaa kuwaza ya kwetu. Changamoto ni nini? Lakini je, kwa nini hatupati shida kuishi maisha yasiyokubaliana na neno la Mungu? Biblia inasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo katika Biblia, ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Kila mtu anataka kufanikisha njia yake ya 2023. Kila mtu anataka kustawi 2023. Lakini unaona ya kwamba maagizo ni hayo. Tunapata changamoto gani? Tunashindwa kuliishi neno la Mungu. Changamoto ni nini? Karibu tuendelee kutafakari. Tuendelee kutafakari pamoja. Hebu tupe changamoto yako wewe, usituambie changamoto ya watu wengine.
Sawa.
Tuandikie ujumbe wako kwenda 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Tuandikie ujumbe wako hapo, nasi pia tutakuja kupitia moja kwa moja. Kwa sasa endelea kuandika ujumbe wako kabla hatujaja kupitia. Mama, karibu.
Ya, unaweza ukapiga simu pia. Ninajaribu kwenda taratibu kwa wale watu ambao wanasema wanakuwa na maswali na hawapati muda, hatuwapi muda, hatusomi meseji zao. Ninajaribu kwenda taratibu, lakini tunapoongea pamoja, changamoto ni nini? Inatusaidia sote, mimi pamoja na wasikilizaji wengine. Hebu tuambie kwako wewe changamoto ni nini? Kwa sababu kama hii ndio kanuni ya kuwa rafiki wa Mungu, kama hii ndio kanuni ya kumjua Mungu, si vinginevyo, tufanyeje ili tuweze kusimama katika hii kanuni ili tuweze kuwa rafiki wa Mungu na hatimaye tuweze kuishi maisha matakatifu, tumpendeze yeye? Unaweza ukapiga simu.
Okay, tunapokea simu yako kupitia 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Hapo tunapokea simu yako na moja kwa moja tuzungumze na huyu kwenye laini ya simu. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Sauti ya nani kutokea wapi?
Nazungumza na Exaudi Masawe.
Masawe, karibu sana brother.
Asante sana. Kwanza mama, nikupongeza na nikushukuru sana kwa mafundisho ambayo ni mema, yanatujenga sana, kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine mama.
Amina, amina, karibu.
Na pili, mimi niseme kwamba kitu ninachoona labda changamoto zilizopo
Kwa upande wako. Kwa upande wako, changamoto za kwako wewe.
Halo.
Ya, nakusikia.
Niseme kwamba Halo.
Nakusikia, tunakusikia.
Tunakusikia.
Niseme kwamba changamoto zilizopo ni kwamba watu sasa imekuwa kwamba wamelemewa sana na masumbufu ya maisha haya, na mwisho wa siku ikawa nafasi ya Mungu au ya kulitafakari neno la Mungu imeondoka ndani yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunawaza kwamba je, leo nitakula nini, kesho nitavaa nini, kesho nitafanya hivi. Kwa hiyo ndio imesababisha hata watu wengi kwa kiwango kikubwa ile kulitafakari neno la Mungu ndani yao hakupo.
Masawe, ninaomba niongee na wewe.
Kwa hiyo
uniambie wewe changamoto yako ni nini? Wewe kama wewe, sio watu.
Naam.
Nataka uongee changamoto yako wewe, changamoto yako wewe.
Halo.
Okay, naona mawasiliano na Masawe yana tatizo kidogo. Exaudi Masawe, ulipo unaweza pia ukasogea alafu ukarudi kwa mara nyingine kama muda utakuwa unaturuhusu kupitia 0768973000. Karibu sana. Changamoto ni nini? Unaweza ukapiga simu, maoni yako pia tunayathamini kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunazungumza na nani kutokea wapi na karibu?
Nazungumza na Mary kutoka Simanjiro, Manyara.
Karibu sana kutokea Simanjiro, Manyara. Tunafurahi kusikia.
Amina. Changamoto yangu huku kama mimi binafsi, ninaishi kama familia yangu yenye wengi wako kwenye roho za ujini, wengine ni wako kwenye mila kabisa, hii mila ya Kimasai. Sasa unakuta mtu unapokaa kwenye kutafakari neno la Mungu, mwingine anakuingizia yale maneno ambayo hayamstahili Mungu, unakuwa unateseka sana kwenye eneo la Mungu, maana wao kama neno wanaliona kama ni kitu cha kawaida.
Aha. Nikuulize, wewe una boma yako au mnakaa nyumba moja? Maana kule wanaoa si wake sita, si?
Halo.
Wewe uko kwenye nyumbani kwako, kwenye nyumba yako?
Halo.
Hello, tunakusikia. Tunauliza kwamba kwako unaishi peke yako na familia yako mwenyewe?
Yeah.
Ameeleza changamoto yake binafsi.
Yeah, anasema changamoto ni wale watu wanaomzunguka.
Yeah.
Lakini mimi sidhani kama wanalala pamoja na hao watu, wanaamka pamoja. Mimi naamini ya kwamba ikifika usiku kila mtu anaingia kwake, analala kwake.
Ni swala la kutenga muda, kwamba saizi kama vile mtu anavyoweza kusema nasikia kuchoka, hebu ngoja niingie ndani kidogo, ukaenda chumbani mwako ukapumzika ukalala. Ndio hivyo hivyo. Yaani Biblia inasema tuwe wajanja kama nani? Tuwe na akili, tuwe wajanja kama nani? Biblia inasema tuwe wajanja kama nyoka. Maana yake unaweza ukaa katikati ya watu ukaambia tu nasikia, hebu ngoja nikapumzike kidogo. Kumbe ni muda wako umefika wa kwenda kukaa na Mungu. Na asubuhi unapoamka, kabla hujashusha miguu kitandani, hebu kaa litafakari neno la Mungu. Soma mstari wako mmoja tu kama nilivyosoma. Tulia, wakati hata huyo mwenzako kama hajaokoka, wakati anafikiri umelala, wewe unatafakari neno la Mungu. Ukiona hata unakosa ule uhuru, unaondoka taratibu, unaenda sebleni, unakaa, unafungua Biblia yako, unaanza kusoma, unahama. Kwa mfano hapo tulipokuwa tunasoma kwenye kuangusha ngome, ukiangalia mistari ya pembeni ya Biblia unaweza ukakutana na hiyo Waefeso 6 palipoongelea silaha. Kwa hiyo unatoka, unaenda unaangalia, unasoma andiko la silaha. Ukiona kuna mahali huelewi, pembeni lazima utakuta andiko linalofanana na lile, utalifuatilia. Kwa hiyo utakuwa na daftari lako unaandika silaha za vita vyetu. Unaandika kabisa kwamba tunapigana vita vya rohoni, sio vya mwili. Unaweza kutafakari mwenyewe, hivi vita vya rohoni vikoje? Vita vya mwilini vikoje? Unaona? Unaenda unasikia tunapigana na shetani. Kumbe napigana na shetani, sio yule ndugu yangu anayenitukana usiku na mchana. Ninakosea. Kwa kama nimemjibu yule na nikatamani kulipiza, ninafanya makosa. Kwa hiyo niangalie silaha gani huko ninaweza kuitumia kwa ajili ya ile vita. Unaona, katika zile silaha 7, unaona hapa ninatakiwa nitumie maombi. Unaanza kuomba, unaanza kumwombea rehema, unaanza kumwambia Mungu, naomba unipatanishe na yule ndugu. Hiyo ni silaha strong. Unarudi katika neno lako. Neno la Mungu linasemaje? Linasema tuwasamehe wanaotukosea 7 mara 70. Kumbe natakiwa ni. Yaani ni njia taratibu. Unapoanza kutafakari neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakuwepo akikufundisha na kukuelekeza. Sasa kama unategemea ipatikane nafasi ya kutafakari neno la Mungu, haitakuja. Lazima utengeneze muda mwenyewe. Ratibu kazi zako, ratibu shughuli zako. Tutaendelea kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukajitenga na hawa watu ambao wanatupeleka mbali na Mungu, ili tuwe na nafasi ya kukaa na Mungu na kulitafakari neno lake. Labda tuwaruhusu wengine.
Okay, karibu sana. Muda unatukimbia. Simu moja ya mwisho kupitia 0768973000. Karibu sana. Maoni yako pia ama kwako changamoto ni ipi? Tunapokea simu yako kupitia 0768973000. Hapo tunazungumza nawe. Ujumbe mfupi anasema shalom mama na jamani, mimi Jackson Kivu anasema namshukuru Mungu kwa ajili ya mama kutufundisha mambo halisi ya maisha tunayo yaishi. Changamoto yangu ninasoma neno kila siku lakini siwezi kushika mstari. Joyce kutoka Kisongo.
Asisome mistari mingi. Soma mstari mmoja ukariri. Yaani uimbe huo mstari mmoja unaosoma ukariri. Kukariri ni kuimba. Yaani unasoma sio polepole, unasoma kwa nguvu. Uwe hodari tu na moyo mwingi wa ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na neno, sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Unasoma, unakariri mpaka likae akilini. Ukianza kulitafakari taratibu, linashuka moyoni. Likishuka moyoni, hilo neno hakuna mtu anaweza kuling'oa kwenye moyo wako. Unaona? Sasa unaposoma umalize chapter nzima, ndio hapo unashindwa kushika umesoma nini. Jifunze kusoma mstari mmoja mmoja, labda kwa miezi miwili unasoma mstari mmoja mmoja unaukariri. Baada ya miezi miwili unaanza kuunganisha mistari miwili miwili, unazikariri, unazitafakari. Kwa njia hiyo unaweza. Lakini wakati unaanza kusoma, hebu muite Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, mwambie nifundishe. Mtakaa, mtatafakari pamoja na utajifunza kitu.
Sawa, anasema shalom watumishi na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Changamoto zangu ni kwamba Za kwake kwa maana hiyo.
Nataka za mtu mmoja mmoja.
Nimeweka vipaumbele kazi zangu kuliko kulitafakari neno la Mungu, na pia kuna changamoto nyingine naipitia nikisoma neno la Mungu najisikia uzito wa ajabu.
Wehe. Kwa sababu alitanguliza kazi zake. Kazi zako ni za muhimu, lakini hebu tenga muda ujulikane, mbingu zijue, dunia ijue, shetani ajue kwamba ikifika saa 11 alfajiri ninasoma neno, ninatafakari na kisha ninaomba. Hebu anza utaratibu huo, alafu niambie kama kutakuwa na nani. Huo uzito ukilisoma neno la Mungu kaanza kuzunguka hapo chumbani, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata ukazunguka ukaliimba kama mara 5, uzito utaondoka, utaanza kutafakari. Ikiendelea hivyo, njoo ufunguliwe, kitakuwa ni kifungo.
Sawa, muda umetuishia kupitia 0745 97 90 40. Hapo pia unaweza ukazungumza na mama mara baada ya kipindi 0745 97 90 40, ukazungumza naye moja kwa moja kama kuna changamoto, kuna tatizo pia linakusibu, unahitaji ushauri, anaweza pia akakushauri. Mama, karibu kwa kuhitimisha.
Mungu akubariki sana sana mpendwa msikilizaji. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Tumekuchagua wewe kuwa rafiki yetu mkubwa. Tunatamani kukaa na wewe. Tunatamani kukutafakari wewe kwa kadri tunavyopata muda. Ninaomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu. Baba, tupe neema ya kuelekeza mioyo yetu kwako. Tupe neema ya kukutafakari wewe. Tupe neema ya kulisoma neno lako. Tupe neema ya kuliishi neno lako. Tupe kiu ya kuwa karibu na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.